Siku ya jana Abdu Kiba alishare picha hii hapa ambayo inamuonesha akiwa juu ya pikipiki katika pozi fulani. Alafu akaandika eti Simba, Simba sifa, Simba analiwa, Simba anafugwa. Akaweka crown hiyo, Simba anazaa, bado anazaliwa. Akaandika emoji ya kuandika, alafu akamtag Alikiba. Kaandika tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2022. Sasa hii hapa ni caption ambayo imezua maswali mengi sana. Anamaanisha Simba yupi? Je, anamaanisha Simba mnyama? Anamaanisha klabu ya Simba? Ama anamaanisha Diamond Platnumz aka Simba? So wengi wana maoni ya aina hiyo. Kwa mfano huyu hapa anasema acha vijana wapate riziki, Simba mkubwa bana. Mwingine anasema bila Simba goma haliendi. Alafu kuna comment inasema dunia ya nyinyi kutafuta kiki kwa kumtukana Simba imeshapita, nendeni na wakati, hilo treni limesha yeya. Hapo sasa anaanza kututenganisha mashabiki wa Simba na wewe. Mnataka kutoa wimbo, mnataka mwanaume wa push, kwani simtoe tu? Mbona mikwara yenu mingi? Nakubali brother, huna baya, mtu wa watu. Wengine wameweka tu emoji hapa. Hayo ndo maneno, huyo Simba ndo anawakilisha taifa. Simba forever bro. Sijapenda style ya nywele, unaonekana umeiga upande wa pili, kuwa na style yako. Mwingine anamwambia achieni ngoma bana. Huyu anasema jamani, huu ni mziki, tuacheni iwe hivyo, game ndo linanoga. Ila Simba noma, bila yeye hamsikiki. Bila Simba hamna ngoma itakayoenda. Kweli mjini pagumu, yani huwezi kwenda mjini bila kutaja Simba. Kweli game gumu. Bila Simba kiwimbo chao hakikiki, Diamond anawanyoosha. Kwa hiyo umeona comments nyingi zina mtazamo kama huo, lakini tusubiri tuone hiyo tarehe 29 itakuwa vipi. Ni ngoma ya Alikiba, ni ngoma ya Abdu Kiba, ama ni ngoma ya kama wao wenyewe Kings Music ama vipi? Tutajua hii mistari hii itakuwa imehusiana nini na ngoma hiyo. Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.